Kampuni kubwa ya elektroniki ya Korea Kusini ya LG itafunga kitengo chake kinachopata hasara cha simu za mkononi baada ya kutofanikiwa kumpata mnunuzi, hatua ambayo itaifanya kampuni ya kwanza muhimu ya simu za mkono duniani kujiondoa kabisa katika soko la kimataifa. Hata hivyo, uamuzi wa kufunga kitengo hicho utaacha 10% za hisa zake kwenye soko la Amerika Kaskazini ambako inashikilia namba ya tatu, kuchukuliwa na kampuni ya Samsung, na kampuni ya Apple, mpinzani wake mkuu hapa Marekani, itachukua nafasi ya juu. Kitengo cha simu za mkononi cha LG kimekuwa kikipata hasara kwa karibu miaka 6, ikipoteza jumla ya dola bilioni 4.5. Kujiondoa kutoka sekta yenye ushindani mkubwa kutairuhusu LG kuzingatia ukuaji wake katika kamera, na wakati ilipokuwa katika kilele cha biashara mwaka 2013 ilikuwa kampuni ya tatu kwa ukubwa ya simu za mkononi nyuma ya Samsung na Apple duniani. Maafisa wa idara ya dharura ya Indonesia wamesema kwamba mafuriko na mporomoko wa ardhi yamesababisha vifo vya watu 97 hadi hivi sasa katika visiwa vya kusini mashariki ya nchi hiyo na Timor Mashariki, huku watu wengi hawajulikani bado walipo. Idara ya dharura ya Indonesia BNPB inasema kwamba kuna karibu watu wengine 70 wamefariki katika visiwa vya Indonesia Magharibi, huku 70 wengine hawajulikani walipo baada ya kimbunga kusababisha mafuriko ya ghafla, maporomoko ya ardhi na upepo mkali, kukiwa na mvua nyingi mwishoni mwa wiki. Mahakama moja ya Malaysia imeanza kusikiliza hii leo kesi ya kukata rufaa ya waziri mkuu wa zamani Najib Razak ya kutaka kubadili hukumu dhidi yake ya miaka 12 jela kwa kuhusika na uporaji wa fedha za fuko la uwekezaji la IMDB nchini humo uliosababisha kuangushwa kwa serikali yake. Najib mwenye umri wa miaka 67 hakuzungumza na waandishi wa habari alipofika kusikiliza kesi yake hii leo ya kukata rufaa. Amekanusha kufanya makosa yote na hukumu yake inasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa kuweza kutekelezwa. Kesi hiyo ya kukata rufaa inasikilizwa miezi 8 baada ya mahakama kuu kumpata Najib na hatia ya utumiaji mbaya wa madaraka, uhalifu wa kukiuka uaminifu wa utawala na kutakasa fedha, na kumfanya kuwa kiongozi wa kwanza wa Malaysia kuhukumiwa. Na wabunge wa Kosovo wamemchagua na kumwapisha rais mpya Vjosa Osmani Sadriu kwa muhula wa miaka 5, akiwa mwanamke wa pili kuliongoza taifa hilo baada ya kipindi cha vita. Bunge la wajumbe 120 lililokutana kwa kikao cha dharura kwa siku 2 lilimpatia ushindi hapo jana kwa kumpa kura 71 baada ya duru tatu za upigaji kura. Bi Osmani Sadriu aliyekuwa spika wa bunge ni rais wa 7 wa Kosovo baada ya vita na mwanamke wa pili aliyepata uungaji mkono kutoka chama cha mrengo wa kushoto cha kupigania uhuru kilichopata ushindi mkubwa wakati wa uchaguzi wa Februari 14. Chama hicho hivi sasa kinashikilia nafasi tatu za juu za nchi hiyo: rais, spika na waziri mkuu. Kosovo ilijipatia uhuru wake mwaka 2008 baada ya ushirika wa NATO kuingilia kati mwaka 1999 kuzuia umwagaji damu uliokuwa unafanywa na utawala wa aliyekuwa kiongozi mwenye ushawishi mkuu wa Serbia Slobodan Milosevic dhidi ya wapiganaji wa uhuru wa Albania.